Nina furaha sana na kwangu mimi ni blessing kwangu na kwenye familia yangu. Halafu hapo hapo namwomba Mungu iwe na blessing kwenye mtu yoyote yenye anapenda Simba. Kwa hiyo nina furaha sana.
Sawa, wana Simba wanatarajia na kutegemea makubwa sana kutoka kwako. Pengine ahadi yako ni ipi kwa kile ambacho tutakifanya uwanjani kwenda kwa wana Simba?
Najua wana Simba wana matarajio mengi kutoka kwangu, kutoka kwa timu, kutoka kwa viongozi, kutoka kwa mtu yoyote wenye anafanya kazi Simba. Kwa sababu Simba yenyewe ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuahidi mengi, lakini naahidi commitment yangu, upendo wangu na maombi yangu kwa Simba ili Simba iendelee kuwepo na kufanya makubwa. Muombe Mungu atupe nguvu, atupe na wisdom ili tuendelee kusonga mbele.
Umeweka alama kubwa sana ndani ya Simba kwa nyakati ambazo umekuwepo. Pengine mashabiki wa Simba wanatarajia hiko katika zile mechi ambazo tunahitaji kufanya vizuri zaidi. Hiko nakiona kinaweza kujirudia kwa nyakati hii tena ukirudi katika kikosi cha Simba.
Ni kweli nimeweka alama nyingi kwa Simba. Na sio tu hiyo, nahisi na mapenzi yangu na Simba ni mengi sana. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Na kwa uwezo wa Mungu naomba makubwa yafanikiwe na tutaendelea kupambana. Kikubwa nahisi ni commitment ndani ya klabu na effort. Kuna wazungu wanasema effort is non-negotiable. Kwa hiyo nahisi tutaendelea kufanya effort ili Simba isonge mbele kama nilivyosema mwanzo.
Ili kuchukua ugumu kukubali au kufanya maamuzi ya kurejea tena kwenye timu ambayo imekutambulisha Afrika kiujumla, kwa maana Simba Sports Club.
Kurejea kwangu kurudi Simba haijanichukua maamuzi magumu hata kidogo. Kwa kweli tu mimi mwenyewe na watu wenye wako karibu sana na mimi wanajua mimi napenda Simba. Na hiyo imenisaidia sana kufanya maamuzi marahisi tu. Najua kurudi kwangu ilikuwa ngumu kidogo kwa sababu tayari nilikuwa na timu nyingine. Lakini kwa uwezo wa Mungu ilikuwa at least in a mutual way kwamba nimerudi Simba.
Wanasimba wanatamani kuona mchango wako mkubwa kwenye mashindano ya ndani pamoja na yale ya kimataifa. Unajiona ukienda kutimiza hiyo kiu katika michuano ya ndani pamoja na ile ya kimataifa?
Kweli wana Simba ni lazima wategemee kama hicho, na hiyo ndio sababu yenye itaweza kunipush mimi kuwekeza nguvu na effort alafu na discipline. Inawezekana, na tumuombe Mungu tu. Mimi ni mtu tu binafsi, binadamu. Lakini najua Mungu anaweza kutusaidia kama wote sisi wana Simba tufanye makubwa. Kwa hiyo inawezekana sana. Hapo hapo mimi mara nyingi naomba niwafikishe ujumbe wa wana Simba kwamba waendelee kutuombea, wazidishe nguvu kwenye maombi. Na nahisi na naamini wote wenye ana mkataba na Simba atafanya kazi yake.
Yes, Clatous, nadhani unaifuatilia Simba vizuri katika michuano ya ndani na ya nje, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata katika michuano yote ambayo tumeshiriki au tupo msimu huu, unadhani kwenye siku za usoni wewe ukiwepo ndani ya timu tunaweza kubadilisha hayo matokeo katika michuano ya ndani pamoja na ya nje kufanya vizuri zaidi ambavyo ilivyo sasa hivi?
Ni kweli matarajio nahisi ya msimu bado hajatimia. Na Kama nilivyosema mwanzo kwamba matarajio ya Simba yanakuwa makubwa sana. Kwa hiyo results zenye tumepata hizi mechi za mwanzoni hizi kweli labda haijakuwa kubwa, lakini uwezo upo wa kubadilika, kuamka na kupambana tena. Nahisi mwisho wa msimu ndio tunaweza kukaa chini kwa pamoja na kuona nini tulikuwa tunatarajia, nini tumetimiza na nini tumekosa. Muda bado upo, lakini tukisema muda bado upo, maanisha kwamba labda kama ni kesho tuamke tuanze kufanya kazi ili mwisho wa msimu wote tuwe na furaha.
Sasa kumbe Chama wewe ni mnyama, eh? Ni Simba kabisa.
Kweli kweli.
Hem, tueleze huu Simba wako unaumia au unajisikia vibaya tusipofanya vizuri, na tukifanya vizuri huwa unasikia raha, eh?
Kweli kweli ni hivyo hivyo.
Ni vipi sasa hivyo hivyo ni vipi?
Tukipata kiwa kama tunapitia maisha magumu hivi na mimi naumia. Kuwa na furaha na mimi nakuwa na furaha sana. Hawezi kuamini hata watoto wangu wote wananiuliza, walikuwa wananiuliza kila siku. Tunarudi lini Simba?
Wanao.
Wanao hao. Wanangu hao. Kwa hiyo nahisi sasa hivi watakuwa na furaha sana. Na mimi kama baba kila muda nikifanya kitu che kitawapa furaha watoto wangu, familia yangu, nakuwa sana na furaha na kila muda na count hiyo kama blessing.
Ulivyowaambia sasa unarejea Simba ilikuwaje hapo nyumbani?
Hapa bado sijawaambia. Nimesema itakuwa surprise kwao. Na nitakupa reaction yao.
Utanipa reaction yao?
Ndio.
Basi turekodie wakati unawaeleza au unawaambia ili tuone pengine na wana Simba waone kwamba Chama ni mnyama na familia yake imefurahi baada ya kurejea unyamani.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo.
Utajaribu kurekodi hivyo?
Ndio.
Kwa siku hiyo itakuwa furaha pale home pale.
Sana, sana. Nakwambia sana. Sijui baba yangu atasikiaje.
Baba mzazi?
Ai, sijui. Nahisi atakuwa na furaha sana.
Baba anaweza akaongea baba? Ukimpigia?
Sasa hivi? Anaweza, lakini sijui tu kama yupo kazini au
Mjaribu kwanza tuone mshua kama anaweza akapokea.
Simu yangu iko hapa.
Watu waamini kwa Simu hii hapa, mpatie simu pale.
Simu yangu iko hapa.
Mshua kama ni mnyama hapa tumsikie.
Video call ndio mnyama zaidi.
Kama atapatikana, tuone.
Amepokea. Afu naisogeza kidogo. Daddy.
Hello.
Daddy. Are you getting me?
Yes. Yes, clear.
Yeah, I just wanted to tell you that I am now back with Simba Sports Club.
Wow. Sure.
Yes, sure, Daddy.
Okay. Good news.
Yes, Daddy.
What a joy.
Amen. Amen.
Okay. We see it from when?
From today.
Oh.
Okay, so I will call you after some time, maybe in the evenings. I'm just finishing up with the photo shoot and the interview, so I'll call you later.
But oh, it's signed?
Yes, everything is done.
Wow.
Good luck, good luck, Shami.
Thank you so much. I'll talk to you later in the evening.
Yes.
All right, Dad. Bye.
Yes. Oh, glory be to God.
Amen. Amen.
Good day for now.
All right, Daddy. Bye bye. You have a good day too.
Thank you.